Tuko na captain wa mashabiki Kizinga. Captain, vipi?
Safi, mambo.
Poa, uko vizuri?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah niko salama.
Mambo yameendelea kwa mengi zaidi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni robo finali ndio ilikuwa inasakwa kati ya Simba na Young Africans. Young Africans mlianza kwa mchezo wa kutoa sare mkiwa nyumbani dhidi ya Ahly, lakini pia wapinzani wenu hapo jana mmeshuhudia sare ya 2-2. Ulishuhudia hiyo mbungi kwanza?
Ya, nilishuhudia na nilikuwa Benjamin Mkapa. Yes, nilikuwa VIPB pale nimetulia.
Ulikuwa umepoa?
Ya, nilikuwa nimepoa nimetulia naangalia burudani. Lakini katika burudani niliyokuwa naiangalia, nilikuwa upande wa Tunis kwa sababu nishawahi kuzungumza babu yangu mzaa mama kwao ni Tunis huko. Kwa hiyo nilikuwa na Waarabu wenzangu na wasupport. Kwa hiyo ukisikia zile kelele zile nilikuwa nao. Na wale mashabiki bana wa Tunis wale wamekuja kutufundisha kitu. Walikuwa wachache lakini unawasikia uwanja mzima wanaongea wao tu, wanasikika wao. Yaani sisi tu uvivu tu wa kushangilia na kuandaa mipango ya ushangiliaji. Lakini wale wamekuja kutufundisha kitu. Unaweza ukaona wameshafungwa goli mbili lakini bado walikuwa wanaendelea kuamshaamsha. Wanatufundisha sana kwenye namna ya kusupport timu na kushangilia. Lakini watu walikuwa wamekaa kama utafikiri wanatazama movie, wako kimya, lakini unaongoza goli mbili lakini umekaa kimya, ushangilie ufanye nini? Wao wanapiga makelele, washafungwa goli mbili. Kwa hiyo nilishuhudia burudani safi, nilienjoy sana.
Chuma 2-2, dakika 45 za kwanza mpinzani wako anaenda akiwa anaongoza, na wewe nafikiri ulidhania kwamba ile ndio imeisha.
Ya, nilifikiri kwamba game imekwisha, lakini huku nikiwa naamini katika football haiishi mpaka iishe. Dakika 45 za kwanza zilikuwa za upande wa Simba, lakini dakika 45 za upande wa pili zilikuja kuamua matokeo ya kuwa sare. Mimi nikiwaangalia watani zangu ni timu ambayo wako nayo, kwanza lazima ukubali wamevunja ile timu kwa muda mrefu, maingizo mapya, maingizo mapya. Kwa hiyo wanajenga timu. Ni shida tu kwa mashabiki kutokuwa na uelewa kwenye ujenzi wa timu. Usitake hivyo vitu unavyovitaka wewe. Bado hakuna muunganiko baina ya kocha, kocha mwenyewe mgeni, timu yenyewe wale wote wageni. Wewe unataka uende robo finali kwa wachezaji ambao umemtambulisha juzi, akupeleke robo finali. Hakuna muunganiko hata mmoja, unataka uende robo finali. Kwa nini usivute subira? Yes. Kwa hiyo kwangu mimi nimeenjoy jana, japokuwa nilikuwa nataka sana Simba afungwe. Na niliumia sana kuona yule jamaa amekosa penalti.
Akapaisha.
Alipaisha, si wamemtoa wapi yule? Ule usajili wa wapi? Mimi katika familia yetu ule usajili nilikuwa nimeupinga kabisa. Nilipinga bwana huu usajili jamaa. Lakini yote kwa yote alikosa penalti, ngoma imeisha sare.
Kwa maana hiyo Kizinga, unaiona nafasi wapi ya wapinzani wako kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu?
Kama msemaji amesema tumefeli, tujipange tena huku. Mimi nani niseme kwamba wao wanaenda robo final? Mimi siwaoni wakienda kokote, waende tu wakakamilishe mchezo uliobaki kwa sababu ni wajibu na ni lazima wakakamilishe. Kwa hiyo hawana chochote cha kufanya zaidi ya ujenzi wa timu. Hawana popote pa kwenda na hawataenda kokote kwa sababu siwaoni wakienda kushinda mchezo hata mmoja. Salome, niliwahi kukwambia
Huoni hata kwenye michezo iliyosalia miwili?
Siwaoni, nilishawahi kukwambia Salome kwamba siwaoni Simba wakienda kushinda mchezo hata mmoja kwa sababu ya timu yao kuwa dhaifu sana sana. Timu kama ile inamtegemea Yusuf Kagoma eneo la kati, ameonyesha uhai kidogo, lakini baada ya kutoka timu imekufa. Ameingia mchezaji ambaye umemsajili kutoka nje, anakuja anaenda kutoa zawadi kwa Fuad, Fuad anaenda anafunga goli. Umeelewa? Unaangalia wachezaji ambao umewaleta, yule Kibabage, usajili mpya, jamaa anatoka juu kule kwake, anavuta anaingia ndani kutafuta kukevu mpira, Kibabage anamwangalia tu. Chama anamwangalia, kama kwa Chama sijui nani alikuwa jirani pale, wanamwangalia tu. Unaweza ukaona kwamba umeleta wachezaji wa aina gani. Kwa hiyo hichi kinachoendelea kwao ndio walichokichagua wao, acha iwaue.
Acha.
Acha iwaue.
Tuzungumzie tukio ambalo limetokea hapo jana la mashabiki wa Simba mara baada ya mchezo kuanza kutaka kumpiga mwenyekiti wa Murtaza Mangungu. Kwako unalichukuliaje Kizinga?
Kwanza mimi naungana na kauli ya viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans kulaani kitendo kilichofanywa na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba. Ni kitendo ambacho sio cha kiungwana, ni kitendo ambacho hakitakiwi kufumbiwa macho, ni kitendo ambacho tunatakiwa kulaani sana. Niwapongeze sana jeshi la polisi chini ya Kamanda Muliro kuweka ulinzi mkali, na mara nyingi wamekuwa wakifanya hivyo. Mimi nimependa sana namna ambavyo wametumia nafasi yao kama jeshi la polisi kuokoa maisha ya Murtaza Mangungu. Hivi ninavyozungumza na wewe, kama sio jeshi la polisi chini ya Kamanda Muliro, mpaka sasa hivi tungekuwa tunazungumza mambo mengine, sababu kuna shabiki mmoja alirusha ngumi ile ikaenda askari kaibloku, ile ingetua kwenye kipara cha Mangungu pale ingekuwaje? Singekuwa mtihani. Hawa mashabiki bwana. Unajua ni mimi nimetangaza toka jana. Baada ya mchezo nimetangaza Mimi kama nahodha mashabiki natoa nafasi ya darasa huru, darasa ambalo hulipia hata shilingi 100 kuwaelimisha mashabiki wa Simba. Waje pale wapate darasa. Darasa litakuwa chini ya hali. Waelimishwe mashabiki wote wa Simba ni kiasi gani wanatakiwa kuwaheshimu viongozi wao. Tumetoa sare na National Ahly tukiwa nyumbani. Tuliitaka sana ile mechi, wewe unajua. Lakini tumetoa sare. Kuna shabiki yote ale kwenda kumlaumu engineer? Kuna shabiki yote ale kwenda kumlaumu Boka? Wala sijui nani. Boka katoa boko lile pale. Lakini nani aliyepaza kwenye sauti akasema Boka sijui nini na nini? Hapana.
Huenda kwa sababu tayari mlikuwa na advantage ya kuwa na alama zenu kadhaa tofauti na Simba ambayo ilikuwa na pointi 0 kabisa.
Hapana, sio kwa sababu hiyo kwamba tuko kwa tuna alama. Tunafahamu na elimu tumeshawahi kupewa. Ali ameshawahi kutupa elimu, pia hata mkurugenzi Ibrahim Samuel alishawahi kutupa elimu, pia hata viongozi wetu mara nyingi. Unakumbuka ilitokea dhahama pale Amani, Simba anacheza fainali dhidi ya RS Berkane. Kuna mashabiki wetu walichaniwa jezi na mashabiki wa Simba na nini. Unaweza ukaona kauli ilikuwa ni moja tu ya viongozi wa Yanga kwamba mashabiki wote wa Yanga tunawataka kuwa na subira na kutokulipiza vile vitendo. Kwa hiyo tulitulizwa sisi kutokuwa na vitendo vya vurugu. Kwa hiyo mimi nikwambie, sisi tumeshastarabika, sisi tunajua mpira kwamba nimekuja kwenye huu mpira nikiwa najua kuna matokeo matatu. Sasa kama wewe ni shabiki wa mnyama, umekuja kuushabikia huu mpira, umeuchagua kuwa sehemu yako ya furaha, lakini hujui kama kuna kufungwa, basi wewe sio shabiki wa mpira, wewe ni mgomvi, wewe ni mtu wa fujo, na ndio uliyemfanyia fujo Murtaza Mangungu. Kwa mimi niungane na Mangungu kwamba wote wale waliofanya hivyo vitendo, kamata weka ndani. Wakina Mandala hawa kamata weka ndani. Wakina K Mziwanda sweka ndani. Wakina Dosa hawa weka, Dosa hayupo eh? Dosa sio wao. Weka ndani.
Sawa, tulitazame kundi lenu ambalo Young Africans kidogo kuna mgazanyiko. Wapo ambao wanaamini mna nafasi ya kwenda hatua ya robo finali, lakini wapo ambao pia wamekwisha kuwakatia tamaa licha ya kuwa na pointi zenu 4. Hebu tulizungumze hili.
Kwangu mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nina imani kubwa mno na timu yetu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa nini nasema hivyo? Hebu watizame Dar es Salaam Young Africans pindi tu wanapokuwa wanacheza ugenini, wanakuwa na mchezo wa namna gani? Salome, nikuhakikishie tunakwenda kucheza na FAR Rabat ambao sisi tunaamini FAR Rabat kwetu ni mtoto mdogo. FAR Rabat sisi tumemfunga hapa nyumbani. FAR Rabat kwa uwezo aliokuwa nao kwetu sisi yule ni underdog. Mimi nakuhakikishia Mtoto mdogo, na siku zote halali na hela.
Mtoto mdogo.
Yule ni mtoto mdogo kwetu sisi, nakwambia na kuhakikishia FAR Rabat sisi hatufungi. Nyumbani kwake tunapata sare au tunamfunga. Uwezo tunao, ni kuibia siri. Clement Mzize alitakiwa kucheza ile game. Kocha anamwambia kakae juu, game yako wewe ni FAR Rabat kule. Sasa unaweza ukaona kocha mwenyewe anachanganyikiwa. Clement Mzize, kuna mwamba yule pale Buba tayari ameshaanza mazoezi, huenda tukamuona hata huko. Kwa mimi naamini kabisa FAR Rabat kwa kikosi tulichokuwa nacho, squad tuliyokuwa nayo, mabeki tuliokuwa nao na namna ambavyo Yanga amekuwa na mchezo mzuri kipindi anapokuwa ameenda nje. Unaweza ukaona mchezo tuliokuwa nao dhidi ya JS Kabylie, unaweza ukaona namna tulivyokuwa bora sana dhidi ya Ahly japo tulipoteza, lakini wale ni wakubwa zaidi, sio kama hawa. Hawa sisi tunawamudu na tutawafunga. Kwa mimi naamini FAR Rabat atabaki na alishajichagua yeye pamoja na JS Kabylie. Lile kundi aliwezi kwenda na Waarabu tupu, sio kweli.
Asante Captain.
Asante pia.